Wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 23. Nisaidieni kusoma, iko ubaoni. Twende. 1, 2, 3. Mungu wa amani mwenyewe. Wengine wamelala, tuanze tena kwa sauti. 1, 2, 3. Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa katika roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, ili muwe safi na muwe kamili, muwe bila lawama, halafu mtunzwe, muhifadhiwe katika kiwango hicho hicho cha utakaso wa roho, nafsi na mwili, muhifadhiwe mpaka siku ile ya kurudi kwake au ya kuja kwake Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Imepita muda mrefu tangu nilipokuwa hapa kwa mara ya mwisho, lakini niliwahi kuwafundisha utakaso wa roho, utakaso wa nafsi na utakaso wa mwili na tofauti zake. Tuliangalia hatua 7 za utakaso wa roho, hatua 7 za utakaso wa moyo au nafsi, na hatua 7 za utakaso wa mwili. Ili iweje? Ili tuwe safi, alafu tuwe kamili, alafu tuwe bila lawama, pure, holy, blameless and perfect. Hiyo ndio standard ya utakaso ambayo inatakiwa ili uweze kwenda na Bwana mawinguni. Na si watoto wa Mungu wengi wanatafuta kiwango cha utakaso kinachotakiwa. Wengi tunaona wanaishi maisha ya kiholela ya kujisahau. Ndio mfano ambao Yesu aliutoa kuhusu wale wanawali 10, kujisahau. Waliokutwa watano hawako tayari na watano wako tayari. Kujisahau. Ukiangalia mwenendo wa maisha ya watoto wa Mungu wengi ni maisha yasiyotafuta utakaso kamilifu. Kujisahau. Kwa hiyo Yesu akatabiri akasema nusu ya wateule waliovaa mavazi ya harusi wataachwa kwenye unyakuo wa kanisa, watabaki kwenye kipindi cha mateso, kipindi cha dhiki kuu. Nusu ya waliovaa mavazi ya wokovu leo watabaki. Wana mavazi ya wokovu lakini hawana nuru. Ndio kilichowapata wale watano wapumbavu. Wana mavazi ya wokovu lakini hawana nuru, hawana taa. Wakati maandiko yanasema kwenye Mathayo, nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema na wamtukuze Mungu kwa ajili yenu. Nuru yenu, tuseme wote, nuru yetu. Sema kwa sauti, nuru yangu. Kwa hiyo haitoshi kuwa na vazi la wokovu wakati huna mwenendo mtakatifu. Pointi ya kwanza au tiketi ya kwanza inayomwezesha mteule, inayomwezesha mtu kuwa na uhakika na uzima wa milele ni vazi la wokovu. Lazima upokee wokovu wa Yesu Kristo. Hiyo ndio tiketi namba 1. Na tuna watoto wa Mungu wengi hawajapokea wokovu, japo wamezaliwa katika Ukristo na wanaishi desturi za Kikristo na kufuata mapokeo ya Kikristo. Mfano wa Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 tunamsoma mtu mmoja ambaye anasali sana, mtu mmoja ambaye anatoa sadaka nyingi sana, lakini alikuwa hajapona, hajasalimika na adhabu ya milele. Lakini anaishi maisha ya kidini. Mungu akamhurumia, Mungu alimpenda yule ndugu. Anaitwa Mzee Kornelio. Matendo ya Mitume sura ya 10. Mungu akamhurumia, akamtuma malaika akamwambia, nenda kamwambie sala zake zimefika na sadaka zake zimefika, lakini yeye hajafika. Jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo unaweza ukawa mtu wa kusali sana kwa taratibu za dini yenu, lakini ukawa haujapona na jehanamu ya moto kwa sababu hujampokea Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu.
Mitume wako wengi, manabii wako wengi, lakini Mwokozi ni mmoja tu, Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Hakuna wokovu kupitia mwingine yeyote isipokuwa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Hatuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Matendo sura ya 4 mstari wa 12. Kwa hiyo hiyo ndio pointi ya kwanza muhimu wewe kuishika na kuielewa. Tiketi ya mbinguni ya kwanza, ziko tiketi tatu. Tiketi ya mbinguni ya kwanza ni wokovu kupitia Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo tuna watoto wa Mungu wengi wanaishi kidini, wamezaliwa katika dini, wamekulia katika dini, wanafuata taratibu za kidini na mapokeo ya kidini, lakini bado hawajapokea wokovu wa Yesu Kristo. Sala zao na sadaka zao yamkini zimefika mbele za Bwana, lakini wao bado hawajafika kama mzee Kornelio. Kwa hiyo malaika akaongea na Kornelio na Kornelio akaelewa, akatuma watu kwenda kumuita Petro, na Petro alipokuja akawaeleza kuhusu habari za Yesu Kristo wa Nazareth, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na akazunguka akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kabla hata Petro hajamaliza mahubiri, mioyo ya wale watu ilikuwa imeiva, imefunguka, wakapokea wokovu, wakapokea Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha kabla ya sala ya toba, wakanena kwa lugha kabla ya ubatizo. Glory to God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wewe unaweza ukapokea wokovu leo katika jina la Yesu. Umezaliwa Kikristo, umekulia Kikristo, lakini hujawahi kutoa maisha yako na ukapata badiliko la kweli na la kudumu. Wewe unajijua kama umepata badiliko, unajijua. Mimi nilipata badiliko, nilizaliwa upya. Unaweza ukafanya taratibu zote za kidini alafu bado ukagundua huna badiliko, manake utakuwa ulifanya kwa desturi na kwa mazoea, sio kibinafsi. Labda ulifanya kwa kuwatii wazazi wako, walikwambia umri wa kubatizwa umefika, twende ukabatizwe, lakini wewe mwenyewe ulikuwa bado hujafanya uamuzi binafsi. Kwa hiyo ni lazima hiyo iwe ya kwanza. Jambo la pili, tiketi ya pili itakayokuhakikishia uzima wa milele baada ya vazi, baada ya kuwa na vazi, ni kuwa na taa, ni kuwa na nuru. Nuru yako na iangaze, watu wayaone matendo mema, wamtukuze Mungu kwa ajili yako. Mwenendo wa Kikristo, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 17 mpaka 24. Waefeso sura ya 4 17 mpaka 24, utaona Paulo anasema tangu sasa, tangu sasa, manake tangu mlipopokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, msienende tena kama mataifa wanavyoenenda kwenye ubatili wa nia zao, fikra zao zimetiwa giza, wamefarakanishwa na uzima wa Mungu. Tangu sasa msienende tena kama wao. Manake ukipokea wokovu lazima kuwe na evidence, lazima kuwe na uthibitisho wa badiliko zuri la tabia na mwenendo. Lazima. Hiyo ndio inaitwa nuru. Na tuna watoto wa Mungu wengi leo wanakiri kupokea wokovu, wamevaa vazi la wokovu, lakini hawana nuru. Hicho kiliwaponza wenzako watano wenye mavazi ya wokovu, lakini hawana ushuhuda, hawana tabia njema, hawana maneno mazuri, hawana fikra nzuri, hawana mwenendo mzuri, lakini wako ndani ya wokovu na wanakiri wokovu. Wamebeba hasira, chuki, uadui, majeraha ya ndani, hawajui kusamehe, wanaendekeza fitina, wanafanya zengwe, wanatengeneza hila, na wameokoka na wanakiri wokovu. Biblia inasema tiketi namba 2 baada ya vazi ni nuru, shuhuda, taa, mwenendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo Wathesalonike anasema tangu sasa msienende tena kama watu wa mataifa wanavyoenenda kwenye ubatili wa nia zao, fikra zao zimetiwa giza na wamefarakanishwa na uzima wa Mungu. Waefeso sura ya 4:17 mpaka 24.
Anasema sasa ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, kuanzia mstari wa 20. Ikiwa mlisikia na mkafundishwa, vueni mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kufuata njia za udanganyifu, vueni. Halafu vaeni utu mpya ulioumbwa kwa sura na kwa namna ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna watoto wa Mungu wengi wameingia kwenye wokovu, wanakiri wokovu, lakini bado hawajavua mwenendo wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatakiwa kuvua. Amen. Upate badiliko la tabia, upate badiliko la mwenendo, maisha yako yapinduke juu chini, ndani nje, inside out, maisha yako yapinduke. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Watu wakikuona unavyoongea, watu wakikuona unavyotembea, watu wakikuona unavyotenda, waseme yule ndugu amebadilika, sio yule tuliokuwa tunamfahamu. Lakini leo kuna watoto wa Mungu wengi wametoka Misri, lakini Misri bado haijatoka ndani yao. Wako jangwani wanaenda Kanaani, ila Misri haijatoka ndani yao. Wao wametoka Misri, lakini Misri haijatoka ndani yao. Wametoka kwenye dunia, wameingia kwenye wokovu, lakini dunia haijatoka ndani yao. Utawaona wanavyoongea, utawaona wanavyovaa, utawaona wanavyotembea, utawaona wanavyotenda. Hivi ni vitu ambavyo haviwezi kujificha mtu akipata badiliko la kweli katika Yesu Kristo. Tiketi ya pili, utakatifu. Amen. Tiketi ya kwanza, wokovu katika Kristo Yesu. Tiketi ya pili, utakatifu, mwenendo, nuru. Tiketi ya tatu ya kukuhakikishia uzima wa milele ni utumishi. Tiketi ya tatu ya kukuhakikishia uzima wa milele ni utumishi wako, kumtumikia Mungu katika karama, katika vipawa, katika huduma mbalimbali ambazo Mungu amekujalia, kumtumikia Bwana. Wengine wameitwa kuwa mainjinia, wengine wameitwa kuwa maaccountant, wengine wameitwa kuwa wanasheria, wengine wanamtumikia Mungu kama maaskari, wengine wanamtumikia Mungu kama walimu, wengine wanamtumikia Mungu kama wanajeshi, wengine kama wanamichezo, wengine wanatumika kwenye biashara, wengine wanatumika kwenye mashamba na mifugo, wengine wanatumika katika ufundi, wengine wanatumika ndani ya nyumba ya Bwana katika uimbaji, katika mafundisho, katika maombi na maombezi, katika kufunga vyombo na kadhalika. Tambua wito wako. Wito wako pia unaamua milele yako. Sio vazi pekee, kazi pia inaamua milele yako. Sio matendo pekee, matunda pia yanaamua milele yako. Sio utakatifu pekee, utumishi pia unaamua milele yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Sijui kama nina hilo jedwali hapa, hebu ngoja niangalie. Nilikuwa nimetengeneza nikiwaonyesha watu fulani umuhimu wa kuelewa utumishi mtakatifu na nafasi yake maishani mwetu mbele za Bwana. Ngoja nikuonyeshe nawe kidogo uweze kujua na uweze kuona. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo baada ya kupokea wokovu, sio vazi peke yake linalotakiwa kuandaliwa, bali kazi pia inatakiwa kuandaliwa. Sio matendo tu yanatakiwa kuandaliwa au kutengenezwa, bali matunda pia yanatakiwa kutengenezwa. Sio utakatifu tu unatakiwa kuzingatiwa, bali utumishi pia unatakiwa kuzingatiwa. Na nimeyatengeneza haya maneno katika namna ambayo ni kama yanafanana hivi, ili iwe rahisi kukusaidia wewe kuyashika. Tuseme wote vazi, sema kazi, sema matendo, sema matunda, sema utakatifu, sema utumishi. Sasa ukisoma Mathayo sura 25 ule mstari wa kwanza hadi wa 13, tunaongelea vazi la bibi harusi. Lakini Mathayo sura ya 14, samahani, sura ya 25 mstari wa 14 hadi 30 tunaongelea kazi.
Ilivyoamua milele ya mtu. Mungu akamuuliza, nilikupa ngapi? Akasema ulinipa 5. Umeleta ngapi? Akasema nimeleta 5 zingine. Akaambiwa, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Na wewe Bwana nilikupa ngapi? Akasema ulinipa 2. Umeleta ngapi? Akasema nimeleta 2 zingine. Akaambiwa, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wako. Na wewe Bwana nilikupa ngapi? Akasema mimi mzee ulinipa 1. Umeleta ngapi? Akasema mzee, kusema kweli sijaleta isipokuwa ile ile moja ulionipa. Bwana wa yule mtumwa alikasirika sana, akamwambiaje? Soma ubaoni, 1 2 3. Wewe ni mtumwa mzembe na mlegevu. Sasa kama uliona wewe huwezi kuzungusha talanta yangu, ungeipeleka basi hiyo pesa kwa watoa riba kule SACCOS na vikoba, wao wangeizungusha, na mwisho wa siku mimi ningepata gawio langu, na hiyo talanta isingerudi kwangu bure bila faida yake. Lakini wewe umekuwa mtumwa mzembe na umekuwa mtumwa mlegevu. Kwa hiyo mtupeni nje kule kwenye kilio na kusaga meno. Soma ubaoni, 1 2 3. Na kwa yule mtumwa mzembe na mlegevu mtupeni nje kule kwenye kilio na kusaga meno. Eti kwenye kilio na kusaga meno unadhani ni wapi? Ni pale kibarazani pa mbinguni pale? Eti kwenye kilio na kusaga meno ni mbinguni kwa kibarazani? Ni wapi? Ni Jehanamu. Lakini kwa nini huyu ametupwa Jehanamu? Biblia haisemi kwamba alikuwa mwasherati, Biblia haisemi kwamba alikuwa mlevi, Biblia haisemi kwamba alikuwa mwongo. Biblia inasema alikuwa mzembe. Kumbe unaweza ukawa na tabia njema na bado ukakosa mbingu. Huyu alikuwa na tabia njema, alikuwa mwaminifu, samani, alikuwa mkweli, lakini hakufanyia kazi utumishi wake, wito wake, talanta yake, karama yake, kipawa chake. Nitaongea zaidi hiyo tarehe 1, ibada ya tarehe 1 hiyo nitaongea zaidi. Ngoja nikuahirishe sasa hivi. Si mnakumbuka yule mwenye shamba aliuliza, hivi huu mti umezaa? Akaambiwa haujazaa. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 3. Mnamwagilia? Ndio. Rutuba mnaweka? Ndio. Dawa mlipuliza? Ndio. Na haujazaa? Haujazaa. Mwaka wa 3, mwaka wa 3. Kata. Yesu akapiga magoti akasema, mzee, naomba subiri kidogo, uongezee mwaka huu nao, ngoja niuhudumie zaidi, nimpeleke na mwalimu Mgisa akamfundishe kuzaa matunda kwenye wito wake, kwenye huduma yake, kwenye karama yake, kwenye kipawa chake. Asipozaa tena mwaka huu, basi fanya unavyojisikia kufanya. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Si wengi wanasisitiza eneo la kumtumikia Mungu katika huduma, karama na vipawa kama moja ya tiketi ya mbinguni. Wengi tunahubiriwa kuhusu utakatifu kama tiketi ya mbinguni, which is right, ambayo ni kweli kabisa, lakini sio utakatifu pekee. Mwambie jirani yako, sio vazi tu. Mwambie tena, ni kazi pia. Mwambie tena, sio matunda, matendo tu, na matunda pia. Mwambie tena, sio utakatifu pekee, na utumishi pia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoongelea maandalizi, ili tusije tukashtukizwa tukakutwa hatuko tayari kwenye eneo la roho, nafsi, mwili, utakatifu na utumishi, ni lazima tusome nyakati, ni lazima tusome majira, ni lazima tuangalie ishara zimewekwa makusudi kutusaidia kujiweka tayari. Kwa tunapoangalia habari za mamajusi ambao waliona ishara, na ile kuona ishara iliwasaidia katika maandalizi tuliyoyaona, basi na mimi na wewe pia ziko ishara za kutusaidia ili tusije tukashtukizwa. Apewe sifa Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema jihadharini msije mkashtukizwa kama watu wa dunia. Soma ubaoni 1, 2, 3. Jihadharini mioyo yenu isije kalemewa na anasa na ulevi na masumbufu ya maisha haya na mambo ya dunia hii, hata siku ile ikawakuta au ikawashtukiza bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Kwa maana ndivyo ambavyo siku hiyo itakavyowapata watu wote wanaoishi katika uso wa dunia, itakuja ghafla na kwa kushtukiza. Kwa hiyo ili msishtukizwe, kesheni. Ili msije mkashtukizwa, kesheni daima huku mkiomba, ili muweze kuokoka na hayo yote yatakayotokea katika dhiki kuu, na muweze kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Kwa kuna vitu vya kuona vinakusaidia kesheni. Ile stay alert, kaa katika hali ya uangalifu, tarajia, subiria. Ukitazama mwenendo wa mtu ambaye anasubiria, utamwona tu, utamjua huyu jamaa hataki utani, huyu mpendwa yuko serious na safari ya mbinguni. Amen. Na uwe mmoja wao katika jina la Yesu. Na uwe mmoja wetu katika jina la Yesu. Kwa makofi mengi mazuri ya shangwe, pokea unabii huo. Amen. Kwa nini kuna msisitizo huu? Kwa sababu tuliona Yesu mwenyewe anasema nusu ya wateule watabaki. Anasema wakati ule watu wawili watakuwepo kondeni, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Wanawake wawili watakuwa wanasaga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Tena hiyo ina afadhali sana, hiyo ya nusu hiyo ina afadhali sana. Kuna takwimu nyingine mbaya zaidi unaiona kwenye Mathayo sura ya 13. Hiyo ya Mathayo 25 mbona nzuri? Nusu. Lakini hii ya Mathayo 13 ni mbaya zaidi. 75% ya waumini hawa walifeli, hawakufikia mwisho wa malengo. 75%. Okay, tukichanganya zote mbili, 50% na 75%, asilimia 50 na asilimia 75, ujumbe ni nini? Sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayepenya kuingia katika milango ya mbingu. Si kila mtu. Kwa hiyo kuna wengi ambao tuko nao katika makanisa, wengi ambao tuko nao katika huduma, wengi ambao tuko nao katika familia. Inasikitisha kusema kwamba hatutakwenda nao mawinguni, watabaki kwenye kipindi cha dhiki kuu. Wakati Yesu anasema ombeni haya yasije yakawapata, kesheni mkiomba ili muweze kuokoka na haya yote yatakayotokea. Mungu hataki uwepo kwenye dhiki kuu. Nitawafundisha siku nyingine mtiririko wa matukio ya siku za mwisho. Nitakufundisha kuhusu tarumbeta 7 za mateso. Nitakufundisha kuhusu vikombe 7 vya mateso, na nitakufundisha kuhusu mihuri 7 ya mateso. Muhuri wa kwanza ulipofunguliwa, maji yakageuka damu. Muhuri wa pili ulipofunguliwa, nchi ikalipuka mavolkano. Muhuri wa tatu ulipofunguliwa, nyota zilianguka duniani. Watu waliunguzwa maunguzo makuu mpaka wakatafuna ndimi zao na wakamtukana Mungu kwa maumivu ya kipindi cha dhiki kuu. Sasa Yesu saizi anasali, anasema ombeni muweze kuokoka na hayo yote yatakayotokea. Kama Yesu anakuombea usiwepo, unaweza ukapata picha ni maumivu ya aina gani ya kile kipindi cha dhiki kuu yatakavyokuwa. Biblia inasema mateso yatakuwa makali mpaka watu watatafuna ndimi zao. Biblia inasema mateso yatakuwa makali mpaka watu watamtukana Mungu. Niambie, fikiria. Biblia inasema kama Mungu asingefupiza hizo siku, asingeokoka hata mtu mmoja. Kwa hiyo kwa kuwahurumia wale wanawali watano waliojisahau wakaachwa na ndege ya Bwana Yesu, Mungu alifupiza zile siku ili yamkini wataokoka kwa damu yao. Maana sasa hivi tunaokoka kwa damu ya Yesu. Tiketi ya kwenda mbinguni sasa hivi ni damu ya Yesu. Lakini ndege ya Bwana Yesu ikikuacha, tiketi pekee itakayokuwa imebaki wewe kuingia katika milango ya mbingu ni damu yako. Vumilia mateso mpaka mwisho, na atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Huo mstari Ni mstari maalum kwa ajili ya kipindi cha dhiki kuu. Marko 13, Yesu anaongelea dhiki tangu mwanzo hadi mwisho. Yesu anaongelea dhiki, Marko 13, ambao huo mstari upo, atakaye vumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka. Kwa hiyo hapo sasa utaokoka kwa damu yako, ukatae chapa ya mpinga Kristo. Ndio maana ni muhimu uyajue yatakayotokea. Bahati mbaya ukijikuta umebaki, usije ukakosa hata huo mlango wa mwisho wa kuingia mbinguni. Itakutaka uvumilie mateso, ukatae chapa ya 666. Leo nitakuonyesha kidogo maandalizi ya matumizi ya chapa ya 666 yanavyoendelea duniani kote, miundombinu, zile systems na ile mifumo inavyoandaliwa sasa hivi ya watu kutumia chapa. Maana Biblia inasema watakuwa wanaweka chapa kwenye viganja vya mikono au kwenye upaji wa uso. Sasa hicho kipengele hicho kiko kwenye sehemu ya pili ya ongezeko kubwa la maarifa. Jana tuliangalia sehemu ya kwanza ya ongezeko kubwa la maarifa duniani sawasawa na Danieli 12 mstari wa 4, katika siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa tuliangalia jana hiyo ikiwa ni kama dalili namba 2 ya siku za mwisho ya kurudi kwake Bwana. Dalili namba 1 mnakumbuka ilikuwa ni nini? Uamsho mkubwa wa Injili ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu alivyoshuka Pentekoste, alishuka siku za mwisho. Petro aliwaambia Wayahudi waliokuwa wanasema wamelewa hawa. Petro akasema hatujalewa, hiki ndio kile kimetabiriwa na Nabii Joeli kwamba katika siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kumbe Roho Mtakatifu alipomwagika siku za Pentekoste, wakati Petro, Yakobo na Yohana wakiwa wanaomba, ndio ulikuwa ni mwanzo wa siku za mwisho. Ina maana mimi na wewe leo tunaishi kwenye mwisho wa siku za mwisho. Kwa hiyo ishara ya kwanza ya siku za mwisho ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Maana zamani Roho Mtakatifu alikuwa anapewa wachungaji tu. Lakini Mungu aliahidi sasa hata wana zenu na binti zenu mpaka watumwa wenu watatabiri. Vipawa vya Roho Mtakatifu havitakuwa kwa ajili ya wachungaji peke yake, makuhani peke yao na manabii peke yao, vitakuwa kwa ajili ya wote wenye mwili. Hiyo ni dalili. Watu kama mimi katika enzi zile tusingetakiwa kusimama mbele wala kuhubiri Injili kwa sababu sio Mlawi wala sio kuhani. Hatujapitia mafunzo maalum ya kikuhani. Lakini Roho Mtakatifu amemwagwa katika siku za mwisho. Watu wa kawaida kama mimi ambaye sio mtheolojia kwa kusomea, ninasimama mbele na wewe unabarikiwa mpaka unanialika tena. Hiyo ni dalili kwamba vipawa sasa ni kwa wote waaminio, wote wenye mwili. Amen. Dalili ya pili ni ongezeko kubwa la maarifa litakalobeba sasa uamsho huo kwa teknolojia. Maana Yesu alisema mguu kwa mguu hamtaimaliza miji. Kwa hiyo anaposema injili itahubiriwa kote kote na ndipo ule mwisho utakapokuja, anaongelea kuhusianisha injili na teknoloji itakavyoweza kupeleka injili kila mahali ambapo hata labda miguu isingefika kwa wakati. Matumizi ya teknolojia na vifaa mbalimbali vya mitambo vinavyoweza kusaidia kupeleka kasi ya injili kama redio, kama television, kama magari, kama ndege, kama meli. Zamani unajua walitumia punda, walitumia ngalawa, mashua zile zinazoenda na tanga la upepo, lile lishuka na upepo ukigeuka safari imeisha. Mnatupa nanga, mnasubiri tena mpaka upepo ugeuke labda wiki ijayo. Mnakaa ndani ya maji, mnakula samaki tu ndani ya maji, mnasubiri upepo ugeuke. La sivyo mtajikuta Kilwa badala ya Zanzibar. Lakini leo Mungu ameleta maarifa ili tukate upepo katikati. Sema amen. Injili iende kasi na huduma za jamii ziende kasi. Maarifa yataongezeka. Daniel 12 mstari wa 4. Sasa jana tuliangalia the positive side, upande wa uzuri. Leo tuangalie the negative side, upande mbaya wa ongezeko la maarifa linalofanya watu leo wanashindana na Mungu kwa kutumia teknolojia. Wanashindana na Mungu. Lakini jana tuliangalia teknolojia kwenye usafiri, teknolojia kwenye biashara, teknolojia kwenye matibabu. Amen.
Teknolojia kwenye matibabu, nilikuonyesha jinsi ambavyo leo operations zinafanywa kwa mikono ya robot, mitambo watu, na daktari yuko chumba kingine anafanya upasuaji, mgonjwa yuko chumba kingine. Hakuna mikono ya mwanadamu inahusika, ni mikono ya roboti inayoongozwa na daktari. Sasa nikaingia kwenye mtandao nikapata haka ka clip, nitakurushia wewe ambaye tunawasiliana kwenye WhatsApp, nitakurushia.
Is being operated on by Chinese over 8,000 kilometers away. The Chinese team, including a backup surgeon,
Unaona huyo daktari yuko
Third Medical Center of the People's
maili 8,000 na mgonjwa. Yaani mgonjwa yuko Italy, daktari yuko China, na upasuaji unafanyika. Wameua kile kipande cha mwendo, distance, wameua distance, urefu wa kilomita ambao umekuwa kikwazo kwamba siwezi kutibiwa, sina nauli. Wameua hiyo. Wanafunga tu mtambo Tanzania, daktari yuko India, mtambo wa India unaendesha mtambo wa Tanzania na wanakupasua bila wewe kupanda ndege. Hilo jambo si zuri jamani. Nitakurushia kwenye WhatsApp wewe ambaye unatumia WhatsApp, na nilikwambia inawezeshwa na mitambo ya 5G inayofanya kazi duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona teknolojia, unaona hiyo ni robot sasa hivi inapeleka huduma katika hoteli, katika vyumba vya hoteli. Hauhitaji tena kuajiri watu 40 kupeleka chai kwenye vyumba vya hoteli au chakula. Hizo robot sasa hivi zimetengenezwa, zina uwezo mkubwa sana. Zina uwezo mkubwa sana marobot, mamitambo watu. Unaweza usijue unaongea na mtambo mtu, unaweza ukadhani unaongea na binti. Unamwona huyo, nikikuuliza kama huyo ni mwanadamu lazima utasema ndio, lakini sio mwanadamu. Huo ni mtambo, ni robot, ni mitambo watu ambayo inatengenezwa huko Ulaya, huko China, huko Japan, huko Korea, ili iweze kufanya kazi ambazo binadamu anafanya. Unaona, ni mitambo watu. Ukikutana naye huyo maulizo unaweza ukafikiri manager wa hoteli, kumbe ni robot. Imetengenezwa kusaidia kazi za binadamu, lakini hasara yake ni kwamba inanyang'anya fursa za ajira ambazo tumeumbwa kufanya kazi. Mimi sikubaliani kabisa kabisa na ugunduzi wa namna hii, kwa sababu tuliumbwa kufanya kazi, lakini leo binadamu hataki kufanya kazi kabisa. Juzi niliona bafu la kisasa ambalo linakusugua mgongo, linakusugua makwapa. Jamani, hutaki hata kujisugua kwapa, we umeishi ili iweje sasa? Eti bafu kabisa lina mikono. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kunyanyua kwapa tu namna hii. Kwa hiyo yani wewe hutaki hata kupeleka dodoki kwenye kwapa, unataka mpaka uwe na robot. Kweli kabisa unatumia hela kununua bafu la kirobot, wakati Biblia inasema tumeumbwa kulima, tumeumbwa kufanya kazi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia yanaweza yakavuruga. Sasa unaona huyu ametengenezewa robot lakini lina sura ya kwake. Kwa hiyo wamechukua picha ya huyu baba wakaiprint kwenye sura ya robot. Kwa hiyo mtoto akirudi kutoka shule, hata kama baba hayupo nyumbani, kuna li robot linafanana na baba yake ili asijisikie mpweke, na linaweza kufanya kazi zote za ndani mpaka kumuuliza maswali ya homework, kwa sababu baba hajarudi kutoka kazini. Unaona eh? Kwa hiyo tutashuhudia mengi katika ugunduzi wa kiteknolojia, vitu vina. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu ukachague sura hapo, au uache picha yako, wanakuwekea sura yako kwenye robot, ili kama unaona uvivu kumlisha mtoto wako uji, li robot linaweza likakusaidia kumlisha mtoto wako uji. Unaona hilo li robot lilikuwa linaandaliwa kwa ajili ya kuwa mwalimu wa shule ya sekondari. Kwa hiyo wanafunzi sasa hivi hata kama walimu hawatoshi au mwalimu kafiwa au mwalimu Amegoma, wanaweka li robot na lina maarifa yote kuliko hata mwalimu. Lina dictionary, lina calculator humo ndani. Mwalimu anaweza akafikiria, lenyewe alifikirii, linakupa majibu hapo hapo. Halifiwi, halina njaa, haliombi ruhusa. Marobot kama hayo yanaandaliwa kuwa walimu kwenye mashule. Unaona, na hizo ni sura mbalimbali za binadamu. Hayo mawili sasa unayoyaona yameandaliwa kuwa maprofesa. Hayo mawili, hili hapa na hiyo ni sura ya profesa mmoja wa kule chuo, na hii ni sura ya profesa mwingine. Yameshatengenezwa. Kwa hiyo linaweza likaingia darasani mkafikiri profesa kaja, kumbe ni roboti lake. Tofauti tu ni kwamba lina akili zote, lina historia yote ya dunia, lina calculator, lina dictionary. Kwa hiyo maswali yote linayo, majibu yote linayo. The good side and the bad side of technology. Wametengeneza mpaka marobot kwa ajili ya michezo. Hapa nahitaji umeme hapa, faster faster. Nahitaji extension, nahitaji kebo yangu ile. Unaliona li robot lina uwezo wa kurusha na kufunga kuliko hata mwanadamu. Wameyatengeneza hayo makusudi kwa ajili ya kuwasaidia watoto. Kama kocha hayupo uwanjani, basi li robot lenyewe linafanya kazi ya kocha. Huwezi kuamini. Dunia inaenda mbali sana, inaenda haraka sana. Naitaka hii hapa sasa. Hilo robot kazi yake wewe unaliwekea tu nyanya, vitunguu, mafuta, chumvi kwenye kabati, linafungua lenyewe, linapika wakati wewe unaoga. Ukitoka bafuni unakuta tayari robot limemaliza kupika. Unaona huyo anatoa maagizo, nataka spaghetti na kadhalika. Nina wageni. Kwa hiyo unaenda unaongea na wageni wako nje, lenyewe linakupikia. Wewe unaweka tu maharage hapa, spaghetti hapa, nyama hapa, nyanya hapa, mafuta hapa, basi lenyewe litachukua na litakutengenezea kama ulivyosema. Unaona huyo ameshaandaa viungo, anavipanga pa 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 pa, anaenda kuoga au anaenda kuongea na wageni. Alafu lenyewe linapika na linaosha na linasafisha. Watu hawataki kufanya kazi kabisa, wanataka mashine zifanye kazi. Angalia hilo. Bakuli zile zimeshawekewa matunda, limeshawekewa viungo, zimeshawekewa mafuta, lenyewe linatingisha, lenyewe linakoroga kwa dakika kadhaa, linaipua. Wakati wewe unaongea na wageni au unaoga, unajiandaa kuondoka. Dunia inaenda mbali sana. Sasa Biblia inasema miaonapo mambo haya yakitokea, tambueni kwamba Kristo yuko mlangoni. Wametengeneza paka maroboti manajeshi, yanamjua mzungu na yanamjua adui. Wamesha ya program kwamba ukikutana na wa rangi hii ni ndugu yako, ukikutana na wa rangi nyingine piga. Wamesha ya program. Sijapata umeme hapa bado. Ehe. Na lina shabaha. Angalia limeanguka chini, lakini likiwa chini limepiga na limepata shabaha. Uliona kwamba pamoja na kwamba lilikuwa mbele ya bosi wake halikuweza kufyatua risasi mpaka bosi alipopisha. Sasa unaona hapo bosi akajivalisha Ni mimi.